Tunaelekea hadi Kisii ambapo zaidi ya wanafunzi 3,000 kutoka Nyanza Kusini wanakongamana mjini Kisii kupokea ufadhili wa elimu chini ya mpango wa Equity Wings to Fly na hazina ya elimu. Wanafunzi hao pia wanatarajiwa kupata hamasa kuhusu masala ya uongozi. Na kwa sasa tunaungana naye Crispin Otieno akiwa mjini Kisii atujuze mengi zaidi. Crispin Otieno, wanafunzi walio katika darasa lipi ndio wanatarajiwa kupata ufadhili huu?
Na Mlulu, tuko ndani ya shule ya upili ya wavulana ya Kisii ambapo hii leo takriban zaidi ya wanafunzi ama wanafunzi 3,000 kutoka kaunti nne eneo nzima la Nyanza Kusini wanakongamana katika kaunti ya Kisii ama mji wa Kisii kama njia mojawapo tu ya kupata hamasisho kabambe kuhusiana na maswala yanayofungamana na ufadhili wao wa masomo na vile vile jinsi ya kuhamasishwa kuhusu maswala ya uongozi. Na ndio maana sasa nyuma yangu niko tu na wakuu kutoka mashirika mbalimbali tunataka kuwahusisha katika mchakato huu mzima. Taza na huyu hapa atatuambia anaitwa nani, akisha tuelezee tu umuhimu wa siku hii ya leo.
Asante sana. So kwa jina naitwa Jackton Konyango kutoka Equity Bank. My position is Group Director Corporate Banking. And today we've come to mentor our scholars, the scholars under the Equity Wings to Fly and the government partnership under Elimu. The purpose of today's mentorship is themed under Power of Purpose, aligning values and leadership. So what we are doing today is to follow up on the good work that we've been doing with our students. We want to let them know that they must develop a purpose, a vision, and a reason for coming to school. And then we want to develop them into leaders. And to be able to develop them into leaders, we want to follow them on a regular basis, keep them on toes as they continue to achieve their career education goals. They are learning for a purpose that will lead into certain activities in their lives that will either transform into leadership or be specific experts in certain sectors and areas of the economy. But more importantly today is to show them that you need to start developing your leadership skills from as early as your secondary education. And then we mentor them, mold them, and eventually transform them into the leaders that the country needs.
Alafu kuna yule ambaye anatutazama na anajiuliza hawa wanafunzi ni wa kutoka hapa Kisii ama wanatoka pia kaunti zingine.
The students that are here today are from the South Nyanza region, and that covers all the way from Isebania at the border to Kisii. So we're talking about Homa Bay, Migori, Mbita, covering all the corners of the Southern Nyanza region. We have over 1,200 students here today, majority, about 52% girls and 48% boys.
Asante sana. Na tuweze kusikia Lulu kutoka kwake afisa anayesimamia masuala ya elimu katika kaunti ya Kisii. Tuambie unaitwa nani, alafu umuhimu wa siku hii ya leo.
Jina langu ni Philip Arap Chirchir, mimi ni mkurugenzi wa elimu Kisii County. We are privileged to host the Congress for Wings to Fly and Elimu Scholars at Kisii School for the South Nyanza region. Today's function is very important because we are mentoring the students on leadership so that as they continue learning, proceeding to university, they develop the leadership skills that we need so that they can develop this country and of course give back to society. So we want to appreciate Equity and the government of Kenya for giving these children a chance to study, and we are urging them to be disciplined in school, remain focused, so that they achieve the dreams that they yearn to get. Thank you very much.
Na tukimalizia Lulu, unafahamu kwamba shughuli hii itakuwa ikiendelea katika ama ndani ya shule hii ya upili ya Kisii kwa takriban siku 3. Tunaye pia kiongozi ama mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kisii, labda jambo.
Majina ni Fred Mogaka, Principal Kisii School. Tunashukuru Equity Bank for giving us opportunity to be part of the success story for these scholars. The part of these scholars are our students, and as a school tunashukuru kwa sababu wametuhusisha kwa sababu ya kongamano hili, na Mungu aweze kubariki benki yetu.
Asante sana. Mlulu, kukuonyesha tu kile ambacho kinaendelea hapa. Hawa ndio wanafunzi ambao wamefuzu ama wananufaika na mradi ama shughuli hiyo, wakfu huo wa elimu katika kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira, kaunti ya Migori na vilevile kaunti ya Homa Bay kama eneo nzima la Nyanza Kusini. Kwa hivyo kama runinga ya Citizen tutakuwa tunakita kambi tu katika ndani ya shule hii kwa takriban siku 3 zijazo ili kuendelea tu kufuatilia kile ambacho kinaendelea ndani ya shule hii na jinsi tu wanafunzi hao watakuwa wakihamasishwa katika maswala yanayofungamana na elimu yao. Kwa hivyo ni hayo tu Lulu, tena kwako studioni.
Naam, shukran sana Crispin Otieno, ni hongera kwao na kila la heri. Mbali na